Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ya karibu tena mpenzi mtazamaji katika stori yetu hii nzuri kabisa kusisimua, na leo tunaendelea katika sehemu yetu ya 10, na bila kusahau mwandishi wa stori hii anafahamika kama Kaka Kenny, lakini pia inaletwa kwako nami mtangazaji wako Depo Mtei. Unaweza ukanifuata pale Instagram ukanifollow kupitia akaunti yangu ya Instagram, andika tu Depo Mtei. Lakini pia kupitia WhatsApp unaweza ukanipata kama 0659950667, au kwa Airtel unatumia Airtel unaweza ukanipata kama 0686126866. Tuendelee katika sehemu yetu ya 10. Baada ya mauaji ya vikongwe kushamiri kijijini kwetu, hatimaye vijana wawili katika kundi la dada Margaret walikamatwa na jeshi la polisi. Mpenzi mtazamaji, tunakurudisha nyuma katika sehemu ya 9 tuliweza kuzungumzia dada Margaret kwamba alirudisha vitu vyake, mali zake alizozipewa Freemason, lakini bado walimuua. Lakini ukifuatilia stori yetu kwamba huyu Margaret hakuzunguziwa sehemu yoyote, basi sasa katika sehemu yetu ya 10 tunakuletea kwa nini Margaret aliuawa. Basi hii tuendelee na story hii ili uweze kumjua huyu Margaret ambaye alizungumziwa katika sehemu ya 9 kwamba aliuawa. Basi baada ya mauaji ya vikongwe kushamiri kijijini kwetu, hatimaye vijana wawili katika kundi la dada Margaret walikamatwa na jeshi la polisi. Vijana hawa hawakuweza kumtaja aliyewatuma kufanya kazi hiyo kwa sababu awali walilishwa nyama zilizonuiwa na Lucifer kusudi hata watakapokamatwa wamsahau dada Margaret kabisa. Jeshi la polisi linatoa hukumu ya kunyongwa kwa vijana hawa kutokana na kuwabana kwa muda mrefu ili wachaje wenzao au kiongozi wao, lakini hawakuweza kukumbuka chochote. Dada Margaret anapata habari hizi lakini anajikausha kama vile hajui, kwa sababu anajua si rahisi kutajwa. Majira ya saa 6 usiku Lucifer anamtokea dada Margaret katika njozi ili kumpongeza kwa kile anachokifanya kijijini pale. Lucifer anampa ofa dada Margaret kuuliza chochote kuhusu ufalme wake, kwa kuwa dada Margaret ni mgeni katika chama cha Freemason, basi anauliza maswali mengi ili kumjua Lucifer vizuri. Mage anauliza, Mtukufu Lucifer, ni kwa nini watu wengi duniani hawakupendi hata ukiwakuza? Lucifer alicheka kidogo kisha akamjibu, watu wengi duniani hawanipendi kwa maneno, ila kwa vitendo wananitukuza. Aliendelea kusema kwamba yupo Mungu wa Kichina maarufu kama Dragon. Yeye ni nyoka na ameumbwa kwa mfano wangu. Watu wengi duniani wanapenda kumtazama kwenye filamu na kadhalika. Aliendelea kusema kwamba yoyote mwenye kuvaa nguo zenye lebo ya Dragon na sio mwanachama wangu watajikuta wakiwa na kiu mara kwa mara na wakati mwingine kuishiwa na damu. Hapa kidogo mpenzi mtazamaji, naomba utege masikio yako vizuri sana. Kwa ambao mnapenda kuvaa t-shirt zenye chapa ya Dragon. Dragon ni nyoka mwenye mabawa na mkia ambao umeachana achana hivi, ni mkia wenye mikia, yani ni mkia mmoja alafu una mikia mbalimbali. Basi kama unapenda kuvaa nguo yenye hiyo au ndugu yako au rafiki yako, basi mkataze mara moja, si nzuri kabisa.
Dada Margaret aliendelea kumuuliza Lucifer maswali. Je, wewe unapenda mziki? Lucifer alicheka kicheko cha majigambo na kisha kumwambia, haswa mimi ndiye mwanzilishi wa nyimbo mbinguni. Nilikuwa nikimwimbia Mungu na kumtukuza juu ya ufalme wake. Akiendelea kusema kwamba hata sasa nina mabalozi wangu huko duniani wenye kunitukuza kupitia mziki. Lucifer alisema, mziki ni muujiza na njia safi ya kuja kuzimu. Watu wangu mtawatambua, wanacheza mpaka kuvua nguo na wengine wanatukana humo humo. Alizidi kusema kwamba kama vile Mwenyezi Mungu anavyopenda kuimbiwa, hivyo hivyo na mimi pia. Mpenzi mtazamaji, story kidogo inanihuzunisha sana sana sana, kwa sababu mi pia ni mmoja kati ya watu ambao wanaopenda sana mziki. Lucifer akamuuliza dada Margaret, umemaliza? Dada Margaret akauliza, wewe na Mungu mkubwa nani? Kwa nini Mungu akafukuza katika ufalme wake? Swali hili lilikuwa libaya kwa Lucifer, lakini akamwambia dada Margaret, nitakujibu kwa upendeleo, lakini wengine siwajibugi. Mungu ndiye mkubwa na viumbe vyote duniani, mbinguni na hata kuzimu. Oh, kwa hiyo kumbe Freemason pia wanaamini Mungu yupo, Mungu ndio kila kitu, na wao pia wana hofu ya Mungu. Tumejifunza hapa, Mungu ndio kila kitu. Tusibabaike na Freemason kwa mali za dunia. Mungu ndiye kila kitu. Tukimwomba yeye basi tutafanikiwa kwa kila kitu. Tuache kuwa na tamaa. Basi dada Mage akashangaa. Lucifer akaendelea kusema, mimi na serikali yangu ya malaika ambayo tuliasi mbinguni baada ya kufukuzwa kule, tulipanga mkakati wa kuwaweka watu wote mikononi mwangu. Malaika waliofukuzwa mbinguni pamoja na Lucifer walinyang'anywa majina yale mazuri na kuitwa mapepo, majina kuitwa mapepo, majini, shida, tabu, sikudhani, masumbuko na kadhalika. Mpenzi mtazamaji, usimuite mwanao majina haya. Shida, wapo watu tumeona wanaitwa Shida. Tabu, wapo watu tunawaona mitaani wanaitwa Tabu. Sikudhani, wapo ndugu zetu wanaitwa Sikudhani. Masumbuko ni kawaida. Hayo majina manne, mpenzi mtazamaji, usimuite mwanao. Una ndugu yako, mwambie abadilishe jina haraka. Ni majina ya mashetani. Na kusisitiza sana mpenzi mtazamaji, hayo majina si mazuri hata kidogo. Basi dada Margaret alimsifia sana na kumwambia, vipi kuhusu utawala wako kwa zama hizi? Lucifer alimjibu, wachache watakwenda kwa baba yao, lakini wengi wenye tamaa na dharau na majivuno kama mimi tutasaidiana kwenye adhabu ya moto niliyopea, maana na mimi niliwasaidia wakiwa duniani. Oh, kwa hiyo kumbe shetani anafanya hivi, anakusaidia unakuwa maarufu, unakuwa na mali, unakuwa ni mtu mkubwa, mwanasiasa mkubwa, lakini yote ni kwamba na wewe baadaye uje umsaidie kwenye swala la adhabu yake aliyopewa yeye ya moto ya kuchomwa milele. Basi hivyo kaa ukijua kwamba ukimfuata shetani utachomwa milele. Weka akilini hiyo. Dada Mage alishangazwa na jibu la Lucifer na kisha kamuuliza, wewe unadharau? Lucifer akamjibu, ndiyo, na hata duniani nina mabalozi wangu wenye majivuno, dharau na kiburi. Vyote hivyo mpenzi mtazamaji, achana navyo, havina maana kwako, havitokusaidia chochote zaidi ni ya kwenda tu Kuchomwa au kumsaidia shetani adhabu yake, sio vizuri. Dharau za Lucifer zilianzia pale Mungu alipomwambia awe chini ya Adamu. Lucifer akasema, mimi siwezi kuwa chini ya mtu aliyeumbwa kwa udongo, ili hali mimi nimeumbwa kwa moto. Lucifer alimalizia kwa kusema, nimejipanga kikamilifu kuwateka watu wa Mungu, isipokuwa wachache wamezijua mienendo zangu. Mataifa makubwa kama Marekani katika sekta ya afya nimeanzisha kifaa chenye namba ya 666. Wanapofika hospitalini unapasuliwa kidogo mkono wa kushoto na kuwekewa kifaa hicho, kisha kushonewa. Kifaa hiki kitakuwa kama bima kwa yoyote mwenye nacho, atakuwa akitibiwa bure. Lucifer akasema kuwa mfano wa sasa katika mataifa makubwa unasomeka kwa namba 666. Hii nimefanikiwa kuileta Afrika na hatimaye wengi sasa wanatumia mfumo huo. Yaani kwamba saa 12 mchana katika saa zetu ukiandika 12 ina maana ni sawasawa na saa 6. Hapo unaipata 6 ya kwanza. Haya, ukija saa 7 ukiandika 7 ni sawasawa na saa 1 ya jioni. Basi ile 6 12 ambayo ni sawasawa na saa 6, basi ile 12 ukitoa 6 unapata jibu 6, na ile 7 ukitoa 1 unapata jibu ni 6. Huo ndio mfumo wa masaa kwa chapa 66 kama alivyosema Lucifer. Ghafla ndoto ya dada Margaret ikakata. Akastuka akakuta tayari kumesha kucha. Baada ya kujua malengo ya Lucifer, kesho yake alikuja Church of Satan ili avunje maagano na Lucifer, ikibidi amrudishie mali zake. Basi mpenzi mtazamaji, usikose katika sehemu yetu ya 11 ili tuweze kujua kitu gani.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.